Eh? Na wauliza ninyi. Mgeukie mwenzako mwambie usijifanye upo ulimwengu wa roho sana. Naomba rudi mwilini msikize mtumishi anaongea lugha ya Kiswahili kabisa. Sijasema hapa rika saka raba shaka ta. Naongea Kiswahili, sikia Kiswahili nachouliza. Wangapi wanapofanya bidii kusoma ili wapate cheo kikubwa na heshima kubwa, wanapofanya bidii anakuwa pia na mgawanyiko kwamba mbali ya kupata heshima lakini pia nasoma kwa bidii ili pia ufalme wa Mungu upate kitu kupitia. Alafu unataka Mungu ajicommit kwako. Unataka Mungu afanye. Kwa lugha nyingine, egocentric Christianity ni mtazamo ambao haukupi kuanza kutumia rasilimali zako, muda wako, uzima wako, nguvu zako, elimu yako na cheo chako ili kuendeleza ufalme wa Mungu. Haikupi hiyo egocentric, haikupi hiyo. Au ili kuukuza ufalme wa Mungu, au kuupanua ufalme wa Mungu, au kuufanya ufalme wa Mungu ustawi na uwe na ushawishi mkubwa duniani. Haupo. Ila egocentric Christianity itakwambia iko tayari kutoa mchango wa harusi mpaka milioni 5, milioni 20. Haiko tayari kutoa fedha kwa ajili ya kuwezesha mikutano ya Injili. Haiwezi kuruhusu. Ni spirit, ni roho kamili ambayo iko ndani ya mtu. Iko tayari kutoa hela kwa ajili ya misiba. Msininoti vibaya, sijasema msitoe hela kwenye sherehe, kwenye sikukuu, kwenye misiba. Sijasema hapa, maana humu ndani akili ni nywele, kila mtu ana zake. Usikizaji tumetufanya sija kaacha imani, maisha ni magumu, ili angalau kupitia hapo naye haemee njaa, umpe mshahara, maisha ya wokovu yaendelee. Alafu anafika hapo anaanza kutumia ule mradi tofauti na matarajio yako. Unamuuliza na kiburi anataka, unaambia katika mauzo naomba unitumie kiasi fulani, anasema sina, ila hela aliyouza ana uwezo kutoa hela kwenye sherehe na matukio, misiba, ila wewe ambaye umemweka hataikupa. Unafanyaje? Ngeukie mwenzako muulize, mko unafanyaje? Nilikuwa namsikia Abiudi Msholi kwenye nyimbo yake fulani hivi. Sema, yani ningekuwa ni Mungu mimi, nakwambia jua ningewasha kwa mgao, mvua. Mimi nakwambia mpaka wangenyoka wanadamu. Asante Mungu, Mungu si mwanadamu kabisa. Tafakari mara mbili mara tatu, na Mungu anakuangalia tu. Amekupa zawadi ya uhai, amekupa nguvu, amekupa elimu, amekusomesha, amekununulia mpaka sponsors. Unaona vitu vinaenda tu, hupati hata supplement, unaenda tu, unafanikiwa, unafanikiwa, umepewa nafasi kubwa. Mungu anakuangalia, heshima yake iko wapi? Unahudhuria sherehe, birthday kila siku, nyama choma kila siku. Sisemi kula nyama choma ni mbaya, kuhudhuria nyama choma ni mbaya, lakini ukija mambo ya Mungu uko hivi. Alafu muda huo sasa, Mungu nipe miaka mingi ya kuishi, anakuuliza kwa ajili ya nini? Sikuwa nimekutoa mfano muda, naomba nitoe mfano tena huu. Brother. Mfano lakini, si ndio? Hata Mungu anajua ni mfano, si ndio? Ehe. Umeamka leo asubuhi, alafu yule malaika anayehusika kutoa roho za watu amekutokea. Huo ni mfano, si ndio? Amekutokea, anasema po, kwa mujibu wa ratiba nilionayo, ana karatasi na faili lake, leo ndo deadline yako. Lakini naomba nisikilize hapo, ninakupa dakika 3 unishawishi mpaka nione haja ya kuacha hai. Mgeukie mwenzako muulize, unamshawishije? Ninakupa dakika 3 unishawishi mpaka nione haja ya kukuacha hai. Sasa msikilize wa kwanza. Msikilize wa kwanza. Unajua mzee, okay, hoja yangu ya kwanza, unajua kesho, unajua mimi nimeajiriwa.
Alafu kesho na presentation. Kwa hiyo na kikao cha kesho, presentation na kesho ni ya muhimu sana kwa ajili ya secretariat. Lakini pia mimi nakwambia kabla hujamaliza ushapigwa panga muda mrefu. Ushaondolewa. Akunulia nakwambia hiyo, naomba hoja ya pili. Unajua mzee, nina miradi Kisongo ya mamilioni kwa mamilioni na hakuna msimamizi. Na mimi ndio mwenyewe, kwa naomba uniache nikasimamie. Anakutazama. Sasa nisikilize. Alafu mwingine atokee anajenga hoja, anasema mzee, naomba unisikilize. Ninaomba uniache hai kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, nipo kwenye maombi ya siku 70 kuliombea kanisa lisirudi nyuma, kuombea watakatifu wasikate tamaa. Kwa mujibu wa kitabu cha Efeso 6:18, Biblia inasema msiache kuombea watakatifu, mkidumu na kusali katika jambo hilo. Nipo na yeye leo, na hata leo unavyonitokea nina siku ya 30. Utasikia tu nipe hoja ya pili, hii nimekuelewa. Unaambia mzee, nina maduka yako pale mjini, ni ya mamilioni ya hela, lakini yale maduka nimeweka mkataba na Mungu, asilimia nusu, 50% ya kila chopata faida nawezesha mikutano ya Injili, semina, makongamano, kuwasaidia watumishi wa Mungu wanaopita mazingira magumu walio wa kweli, kuwasaidia yatima na wajane. Nasema inatosha, tuonane miaka inayokuja mbele baadaye. Naomba uketi. Unajua ni hii kitu nilifundisha Roho Mtakatifu kwamba imagine, yes, jaribu kufikiri. Unaulizwa maswali, unajielezaje? Sababu ya wewe kuwepo duniani ni nini? Kwa unagundua vitu vingi ambavyo tumevipa kipaumbele kuvitafuta hata kanisani, mbele za Mungu sio kipaumbele. Nikiongeza hizi unajifanya umejizima dada kwamba ni ya muhimu. Asubiri utokee mazingira kama nilivyo mfano, utajua kwamba ni ya muhimu au sio muhimu. Kama utajenga hoja utaeleweka mbele za Mungu. Kwamba Mungu niache, unajua leo nina maombi kule Kisongo, kuna mtumishi anakuja, kuna kongamano ya kuombea hivi, na naomba na mimi nataka nivuke kiuchumi. Atakutazama. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzako, muulize unaishi duniani kwa ajili ya nini? Muulize vipaumbele vya matumizi yako vya rasilimali nini? Bwana asifiwe sana. Egocentric Christianity ni aina ya Ukristo unaomtumia Mungu kama kitu au chombo cha kufanikisha malengo na ndoto yetu, na sio kitu cha ufalme wa Mungu. Lakini pia egocentric Christianity ni aina ya Ukristo unaopima mafanikio ya kiroho cha mtu kwa kutumia mafanikio ya kidunia, umiliki wa vitu, na sio kutimiza shauri na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunatambishiana misuli, watu tunadharauliana, watu tunapata kiburi kwa sababu ya mafanikio tuliyopewa. Eti kuwa na gari, umefanikiwa kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na kazi nzuri. Sisemi hivi vitu sio ni vibaya, ni vizuri, lakini huwezi kuvitumia kuonesha kiburi kwa watu na mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa huku ili eneo ndilo ambalo hata watumishi baadhi, japokuwa ni wengi, ambao wanasisitiza na kuonyesha kwamba moja ya kipimo kwamba umekuwa kiroho vizuri, tunapima aina ya maisha na viwango vya umiliki wa vitu duniani. Sentensi sahihi, lakini ina technical errors. Kuna makosa ya ndani ukiangalia kwenye sentensi. Si kila aliyefanikiwa kiroho lazima awe na gari na maisha mazuri, kwa maana kuwa na nyumba nzuri, japokuwa kuwa na maisha mazuri ni kitu cha muhimu. Umeelewa sentensi? Kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu kipaumbele sio umiliki wa vitu ndio kinachopima mafanikio yako. Kipaumbele ni kuishi kwenye mapenzi ya Mungu na njia zake, kufanya mapenzi yake. Na ndio maana tafsiri ya neno mafanikio ambayo watu wa duniani wanayo ni tofauti kabisa na tafsiri ya mafanikio alionayo Mungu. Nimewahi kufundisha kwenye Morning Glory siku moja hapa. Ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Najaribu kukupa picha ili uone ili kundi, alafu kama uko hapa uchukue hatua ya mabadiliko. Kwa sababu huu sio Ukristo ambao Mungu anataka. Kwa sababu huu ni ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tano, egocentric Christianity ni aina ya Ukristo unaomtafuta Mungu tu wakati wa mahitaji. Mahitaji ukishapata, no God. Hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Ni aina ya Ukristo unaotafuta baraka lakini haumtaki anayetoa baraka. Hautaki kabisa. Haumtaki anayetoa baraka. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana.